Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na kitabu chetu cha Nurul Muhtadina fi Dhulmatil Ghafilina, mwangaza kwa wenye kuongoka na giza wenye kughafilika. Ni kitabu ambacho kwamba kinaeleza amali lao utazifanya weni katika watu waliongoka, na lao utaghafilika nazo weni katika watu ambao wameghafilika na wameangamia, na ni katika watu ambao kwamba wenye kupoteza umri hapa duniani. Tulivyotangulia kusoma katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallam, mfano wa mtu aliyeghafilika ni sawasawa na maiti na mtu ambaye kwamba amehuisha uhai wake na ibada na dhikri ni sawasawa na mtu ambaye kwamba yuko hai. Tukachagua inshallah tuelezane mama ambaye kwamba tutafanya tuwe hai tukiwa hapa duniani na tuwe hai hata baada ya kufa, kwa sababu kuna watu wako hai lakini ni amwat, na kuna watu wako hai pamoja kuwa washakufa. Lakini tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika walioko hai na tubaki kuwa hai mpaka tutakapokutana naye, na situjalie katika watu ambao kwamba wamekufa hali ya kuwa bado wako hai, na baada ya kufa atakuwa wamekufa mpaka mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Mola asitujalie, waliaudhu billahi min dhalik. Na leo tutatizama siyamu al-ithnain wal khamis, kufunga siku ya Jumatatu na Alhamis. Wengi wamesubiri mpaka Ramadhani ifike ndio waanze kufunga, bali mwaka mzima mtu hana saumu, mwaka mzima mtu hajui saumu. Utapata wengi Ramadhani inapoingia, unapowatizama ile saumu inababaisha, utafikia ni adhabu. Saumu si adhabu kwa Muislamu, saumu ni raha kwa Muislamu, saumu ni afya kwa Muislamu. Mtu anapokuwa anafunga kawaida yaumul khamis, yaumul ithnain, Ramadhani ndio atakana ajibidishe zaidi. Leo sisi Ramadhani ikija tunamaka kwa sababu tumezoea kula mchana mzima. Ndio utapata wengi Ramadhani wanafikiria ni mchana peke yake, usiku anafanya anayotaka, lakini la, katika kufunga kuna ubora. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea saum za wiki yaumul ithnain na yaumul khamis, ambazo leo inshallah tutaziongelea kwa hizi dakika ambazo tunazo. Kama anna al-laila wan-nahara fihima awqatin sharifa, kama vile usiku na mchana ndani yake kuna nyakati tukufu. Jua ya kwamba fa inna fi ayami al-usbu'i mawasima lit-ta'a, jua ya kwamba wiki mzima kuna nyakati ama kuna zama ambazo kwamba ndani yake kuna taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Nyakati hizi yaghfilu anha kathiru minan nas, ni nyakati ambazo kwamba wengi wanaghafilika nazo. Wa min a'dhamiha, na miongoni mwa zile nyakati bora, siyamun yaumai al-ithnain wal khamis, ni kufunga Jumatatu na Alhamis. Mtu anapofunga siku ya Jumatatu amemkumbuka Allah. Mtu anapofunga siku ya Jumatatu amekumbuka mwendo wa Mtume Muhammad. Mtu anapofunga siku ya Jumatatu, huyu anajua hatoishi milele hapa duniani, bimaana anakuwa ni yaqdha, ameamka, anakuwa ana akili ya kuwa ni lazima nifanye amali ambazo kwamba zitakuwa ni utetezi wangu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaum al-khamis, na siku ya Alhamis. Na tutakuja kuangalia kwa nini Jumatatu na Alhamisi isiwe Jumanne na Jumatano, isiwe Jumanne na Jumamosi. Qad sanna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika ametokea sunna Mtume Muhammad rehma na amani zimfikie, siyamuhuma, kuzifunga hizi mbili. Mtume ametuwekea kuzifunga hizi mbili, lima fihima min alfadli. Sababu ya kwanza, hizi siku zina ubora, zina utukufu, ndio maana tukaambiwa tuzifunge. Wartibatuhuma bi'amali alibada, na kuzifungamanisha kwa amali za ibada, allati turfa ila Allah azza wa jalla, amali zinazoinuliwa na kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana min almuwafiqina hafidh alayhima, Basi ukiwa katika wenye kuafikiwa kufunga yaumul ithnain na kufunga yaumul khamis, wallahi zihifadhi, dumu nazo. Funga Jumatatu, funga Alhamisi. Liyakuna amaluhu ma'rudan ala Allahi wa huwa saimun, uwe wewe amali zako zikipelekwa zipelekwe hali ya kuwa umefunga. Alhamis ni siku watu wanafunga, na Alhamis ni siku malaika wanateremka wanachukua amali zetu. Kila Alhamis malaika wanachukua amali zetu wanampelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuonesha Allah, bana fulani amefanya hivi, fulani amali yake ni hivi, fulani vitabu vyetu vyote vinahudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni hadithi imetoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimshukia amesema, tataaradu al-a'malu yawma al-ithnaini wal-khamisi, amali zinaoneshwa siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Tuelewe ya kwamba kila Jumatatu amali zetu zinapandishwa zinapelekwa kwa Allah, na kila Alhamisi amali zetu zinapandishwa zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema, fa ahbabtu, nikapenda mimi Mtume, an yu'rada amali, ili zioneshwe amali zangu, wa ana saimun, na mimi hali ya kuwa nimefunga. Hii ni katika hikma ambazo kwamba Mtume ametuambia amali zako zikipelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa uko ndani ya ibada, hali ya kuwa uko chini ya taa, hali ya kuwa wewe unahuisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio miongoni mwa hikma Mtume aliwaambia masahaba, amali zinaonyeshwa Jumatatu na Alhamisi, na mimi napenda Allah atizame amali zangu hali ya kuwa mimi nimefunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mtume ndugu yangu hana madhambi, Mtume hana makosa, Mtume aliridhiwa, mwenye amani ya Mola subhanahu wa ta'ala, Mtume aliambiwa la saufa yu'tika rabbuka fatarda, yeye anafanya haya, itakuwa mimi na wewe kwamba kila siku tuna madhambi, tukiamka madhambi, tukitembea madhambi, tukisikiza ni madhambi, tukiona ni madhambi, tukizungumza ni madhambi. Bimaana hivi vitu yatakana sisi tuvipatilize zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kueleza hadithi, wanazuoni wakaibainisha, falabdu saim hina yu'radu amalu yakunu fi akmal ahwali taa, mja aliyefunga alafu amali yake ikatizamwa, Mola akatizama mali zake hali ya kuwa amefunga, basi ni katika hali ambayo kwamba taa inaitwa akmal taa, taa iliyokamilika. Wal khudu', na mtu huyu anakuwa na mnyenyekevu. Wa huwa maana latifun yadullu ala harisu sallallahu alayhi wasallam ala idhari al-ubudiyya fi afdal al-awqat. Hii ndio maana halisi ya mtu kuitwa abdu, kwa sababu anapupa ya kufanya na kudhihirisha utumwa wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nimekuja hadithi kutoka kwa Nana Aisha radhiallahu anha wa ardha, na haya maneno akiyapokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ndio ilikuwa tabia na ndio hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie, yataharra siyama al-ithnaini wal khamis, akishikamana, akizihuisha, akizifanya za kipekee siku ya Jumatatu na Alhamis. Hadha alhadith yubayinu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yuhafidhu ala siyami hadhaini al-yawmain, bimaana yeye alidumu nazo Jumatatu Alhamis, Jumatatu Alhamis, Jumatatu Alhamis, Jumatatu Alhamis, akizuisha kwa ibada. Ndio maana ya hadith, mimma yadullu ala ta'kid istihbabihima, na ni katika alama ya kuwa alizipenda sana. Mimi na wewe tukitajua kufunga naambia nifunge kwani ni Ramadhani? Yani sisi Ramadhani twasubiri Ramadhani ndo tufunge? Jamani, tumewekewa nyakati ambazo kwamba watu wengi wameghafilika, na tumesema hii atakane karirike, kughafilika ni katika alama za kuangamia. Ukimwona mtu ameghafilika, yuko katika alama za kuangamia na moyo wake umekufa. Aliyeghafilika ni sawasawa na maiti, kulingana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ikaja hadithi ya Abi Qatadata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie amesema, Suila an siyami yaum al-ithnain, Mtume aliulizwa na masahaba, mbona wafunga Jumatatu Mtume? Kila Jumatatu ni somo, kila Jumatatu ni siku nani? Faqal, Mtume akasema, dhalika yaumun wulidtu fihi, hiyo ni siku ambayo kwamba nilizawa mimi Muhammad. Wa yaumun bu'ithtu fihi, na ni siku ambayo kwamba nilitumilizwa ndani yake mimi Muhammad. Au unzila alayya fihi, ama nikateremshwa wahai katika siku ya Jumatatu. Hadha hadithin yuwadhihu sir tafdhili yaum al-ithnain idh huwa yaumun mauliduhu sallallahu alayhi wasallam wa yaumun nuzul al-wahyi alayhi. Angalia ubora, ina ubora mara mbili. Kwanza ni kuzawa kwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndo mwalimu wetu sote, ambaye ndo mwokoaji wetu sote, ambaye ndo kiongozi wetu sote, ndo alizaliwa. Ndo maana alikuwa yuafunga na maswahaba alipomuuliza akajibu hivyo. Kwa hivyo wewe ukifunga kwanza unafunga ni sunna, Mtume alifunga ni siku ya kuzaliwa kwake. Pili, Mtume akasema ndo siku ambayo kwamba niliteremshiwa wahi siku ya kwanza yaumul ithnain. Twafurahikia Uislamu, twafurahikia Qur'ani, Mtume kutumilizwa kwetu sisi. Kwa hivyo ikawa ni sababu mbili kuu Mtume sallallahu alaihi wasallam anahuisha na kushikamana siku ya Jumatatu. Yatakana na sisi ambao kwamba tunaosikiza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tukisikia mambo kama haya ni tuwe na nishati na hamu. Ajabu, kuna vitu vitaletwa na watu ambao kwamba wasiojulikaniwa tarehe zao, na watu ambao kwamba wasiokuwa na mpango, watu ambao kwamba Mola mwenyewe hajawataja, wanaleta vitu ambavyo kwamba sisi twashikamana navyo, na leo mtu utamwambia achana nacho, nakwambia nitaishi vipi bila kitu fulani. Mfano tu nitakupa simu. Simu ni kitu kimetengenezwa na mwanadamu. Leo sasa hii mtu hebu akose simu, simu yako tu mwambie imeibwa, ama ukishika hivyo ni simu yako, utababaika, utakuwa hauna raha. Na ni kitu mwanadamu amekiweka akakuwekea wewe kwenye sistimu ya akili yako, lazima uwe na simu, ambapo simu si lazima kwenye maisha yako. Lakini mambo yaliyowekwa na Bwana mkubwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana huyu kwanza hakujichagua yeye, amechaguliwa na Allah, akatumilizwa na Allah, akateremshwa Qur'ani na Allah, mafunzo yake ni mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, akatuwekea tuyafanye. Sisi ndo twapuza kabisa. Bali mwingine leo utamwambia anaona kama unampotezea wakati. Jamani, ni makosa. Na leo kama twaona haya ni kama kupoteza na wakati, tuko katika maradhi mabaya yanayoitwa al-ghafla, kughafilika. Na tukiwa tuko katika kughafilika, bimaana sisi tuko katika hasara, bimaana sisi hatuna mpango wote kwa anytime tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni makosa. Maneno kama haya ni tuyapokee, maneno kama haya ni tuhimizane, maneno kama haya ni kuyaeneza kwa kila mmoja apate habari ya kuwa jamani, tusiwe katika wakati ambao ni wa kughafilika. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kilichomfanya awe anafunga, fakana shukran lillahi answamahu, ikawa ni shukurani anarudisha kwa Allah kuwa ameifunga siku hiyo. Wa fi dhalika tadhkiri lilmuminin, na hii ni ukumbusho kwa waumini, bifadli hadha alyawm wa barakati, kwa ubora wa siku hii na baraka zake. Ndugu yangu Muislamu, haya ni maneno si yangu mimi mzungumzaji, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndio utapata katika kuhiisha kando ya siku ya Jumatatu na siku Alhamisi, kuna siku zinaitwa ayyamul bayd. Maana baada ya kufunga Ramadhani tuna siku tofauti tofauti, kuna kitu ni ayyamu albidh. Wasumiyat bilbaydh lianna alqamara yaktamilu nuruhu fiha, na zimeitwa siku nyeupe kwa sababu ni wakati mwezi unakamilika, ndio kaitwa albadr. Mwezi time hii inaitwa tarehe 13, 14 na 15. Siku ngapi? Siku tatu. Fayakunu llail mudhian kamila, na usiku unakuwa na mwangaza uliokamili kabisa. Wa man wafaqahu Allahu lisiyamiha kana kaman sama dahr, na yule atakayeafikiwa kuzifunga hizi siku tatu ni kana kwamba amefunga mwaka mzima.
Fahiya fursatun mutajaddidatun kullu shahrin liiktinami fadli siyami, na ni wakati ambao kwamba mpya kwa wewe mja kufadhilisha na kupatiliza kufunga siku tatu tu za ayyamul bidh katika mwezi. Ma hiya ayyamul bidh? Tunaweza tukajiuliza ni zipi siku nyeupe? Wataka kujua siku nyeupe ni zipi? Al ayyamul bidh, siku nyeupe, hiya yaumu thalith ashara warabi ashara wal khamis ashara, ni tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 13 min kulli shahrin hijri, katika kila mwezi wa hijri. Muharram ziko, Safar ziko, Rabiul Awwal ziko, Rabii Thani ziko, Jamadul Ula ziko, Jamadu Thani ziko, Rajab ziko, Shaabani hii zilikuwepo, na nafikia ndio tuelekezo, Shaabani zilikuweko, Ramadhani yote twafunga, Shawali ziko, Dhulqaada ziko, Dhulhijja ziko, miezi 12 yote ayyamul bidh ziko na zapatikana. Ni wewe ujue tarehe yako Muislamu, leo tarehe ngapi, ujue kuzipatiliza siku kama hizi. Na imekuja hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie, ya Aba Dharr, ewe Aba Dharr. Mtume amwambia ya Aba Dharr, ewe Aba Dharr, idha sumta min ash-shahri thalathat ayami, utakapofunga siku tatu katika mwezi, fasum thalatha asharata wa arba asharata wa khamsa asharata, basi usifunge tu wewe, la, funga tarehe 13, funge tarehe 14 na ufunge tarehe 15. Hadha alhadithi sarih fi ta'yin ayyam albith, na hii hadithi iko wazi katika kubainisha siku nyeupe. Wa anna hiya alafdalu liman arada siyam thalathat ayyam min ash-shahr, na mwenye kutaka kufunga hizi siku tatu ni bora. Wewe ukitaka usisubiri Ramadhani, ukitaka kufunga katika kila mwezi hizi siku tatu ni bora zaidi. Wa fihi dalalatu, na ndani kuna dalili ala anna ightinamiha sunnatun muakkada, na dalili iko kuwa ukizipatiliza ni katika sunna zenye nguvu, sunna za kukokotezwa. Lima fiha min adhimi alfadl, kwa yale yaliyokuwemo ndani yake makubwa makubwa, mazuri mazuri. Wa an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu, min hadithi imekuja kwa Abdullah bin Amr, Mola awaridhie, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie, qala, amesema saumu thalathat ayami min kulli shahr saumu dahri kulli. Na hii ni hadithi, kufunga siku tatu katika kila mwezi ni sawasawa mtu amefunga mwaka mzima. Tuseme Muharram amefunga siku tatu, wewe ni mwaka. Muharram, Safar ukafunga siku tatu mwaka. Yaani ukafunga siku tatu, siku tatu mwaka mzima, wafikiri umefunga miaka mingapi ya somo? Wallahi tusighafilika na siku kama hizi. Nimekuja hadithi kutoka kwa Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saumu thalathat ayami min kulli shahr, kufunga siku tatu katika kila mwezi, saumu dahri kullu, ni kama umefunga mwaka mzima. Wa ayyamul bidhi sabihata thalathata ashara warabi'ata ashara wal khamisata ashara. Pia narudiwa tena kukumbushwa tarehe ni ngapi? 13, 14 na 15. Siku hizo utakapozifunga usighafilike nazo, wewe ni katika watu wenye kufanya ibada bora. Kwa sababu gani unafanya ibada wakati ambao watu wameghafilika? Na watu wameghafilika, mtu muulize, tangu uzaliwe, tangu baleghe, ushai kufunga ayyamul bidh? Mtu anakuambia labda mwingine hatajua ayyamul bidh ni nini, mwingine yasijua, lakini anakuambia wallahi somo bana nitasubiri Ramadhani. Tusighafilike na somo kama hizi, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki katika ibada kama hizi ili tuwe karibu zaidi kwake jalla jalalu. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم.